Tukatoka pale tukarudi tena kwa mzee sasa, kwa mzee Kaimu sasa, umeona, kwa ajili ya kupumzika.
Mm. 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 Mm.
Tulikaa tena pale kama siku 3, umeona, ili kwa ajili ya kujiweka sawa, umeona.
Mhm. Mm.
Namkumbuka sana yule mzee, umeona.
Okay. Mm.
Basi baada ya safari
Yeah.
lakini sasa wakati huo ndio maana nikwambia tutakuja tena.
Yeah, sawa.
Yaani katika mazingira hayo bado yule mwanamke alikuwa ananitokea wakati mwingine.
Mm. Yule jina. Okay.
Yule jini, umeona.
Mm.
Basi kesho yake tukaanza tena. Baada ya hapo sasa tulianza tena safari sasa kurudi Tanzania.
Yeah.
Kweli safari ikaenda, nakumbuka tulifika pale Kilambo migration border, ilikuwa ni saa 12 kama na nusu, kiasi kwamba yani ofisi za migration zilishafungwa.
Mm. Yeah. Fungu. Okay.
Ila sasa upande wa kule kule, yani huwa wale wanaosafirisha kuvusha watu huwa wana mkifika ule muda, yani maana yake maaskari wanaenda kuitwa.
Mm. Yeah.
Maana sasa ni muda wa nje ya kazi, ina maana mnatoa hela.
Yeah. Ah, okay, sawa.
Na wale wa kuvusha nao pia mnawapa hela zaidi.
Mm. Yeah.
Umeona? Basi kweli tulifanya hivyo, maana tulikutana na wengine wengine kwa wakati tunarudi kwa tulikuwa wengi wengi.
Mm. Yeah. Yeah.
Basi tulikusanya pale hela tukawapa wale maaskari wa uhamiaji, wakatufanyia utaratibu wa kugonga zile passport, umeona?
Mm. Mm. Mm.
Tukavuka na upande wa ng'ambo tena huko upande wa Tanzania, na wenyewe nao pia tulifanya hivyo hivyo.
Okay.
Umeona, maana ni ofisi zilishafungwa.
Yeah.
Kwa nao pia waliitwa, wakaja tukatoa hela zaidi, tukafanyiwa utaratibu wetu, kugongewa mihuri nini kila kitu, tukamaliza.
Mm.
Baada ya hapo tukapanda basi, amini ice mpaka Mtwara mjini.
Mm. Mhm.
Tukalala. Kesho yake asubuhi tukaanza safari ya kurudi Dar es Salaam.
Sawa.
Tukafika Dar es Salaam mpaka kwa mama, si ndiye?
Mm.
Tukapokelewa pale vizuri, tukapewa pole.
Yeah.
Na nakumbuka baada ya pale pia
Mm. Mm.
tulipewa sasa tena muda wa kufikiria, maana inatakiwa kazi iendelee.
Mm. Ah, kazi iendelee. Okay.
Ina maana kama unapewa muda kwa kutafakari na kupumzika kidogo kulingana na mazingira ya kule ndani, si ndio?
Mm. Mm.
Basi tulipewa kama wiki 2, na mimi kwa kuwa nakaa huko mbali Arusha, nilipewa pia na hela kidogo ya kujikimu.
Okay. Mm. Okay.
Basi nikawa nimekuja mpaka huko nyumbani. Lakini sasa wakati huo, kumbuka sasa wakati huo mimi kile kitendo tu cha kufika Mozambiki,
Yeah. Mm.
kule Mozambiki wana mtandao wao fulani wanaita MCell, line za simu za kule.
Okay. Yeah.
Nilinunua line ya MCell na kumpigia simu wife kwa namba ya kule Mozambiki, kumuelewesha kwamba bana mama, mimi sikuwa Zanzibar kama vile ulivyofikiria, ila mimi niko Mozambiki na huku nimetokewa na 1 3.
Mm. Okay. Mm. Aha. Mbili, tatu. Mm. Mhm.
Sasa wife, umeona, maana pia sikumshirikisha, umeona.
Yeah. Mm. Okay. Mm.
Basi ilileta tafaruku kidogo, lakini pamoja na hayo alibidi tu anielewe, maana niko kwenye utafutaji.
Yeah. Yeah. Sawa. Yeah.
Baada ya lile tatizo pia kutokea la kukamatwa, pia naye nilimshirikisha, naye lilimuumiza na akawa hana namna ya kufanya zaidi ya kuwasiliana na ndugu jamaa na marafiki na kuwapa hizo taarifa kwamba jamani, mimi mume wangu yuko amepata tatizo 1 2 3 nchi fulani.
Mm. Sawa. Okay. Yeah. Mm. Yeah.
Basi
Mm.
baada ya kurudi kweli nikarudi mpaka huko sasa Arusha nyumbani.
Yeah. Yeah.
Mke wangu hakuamini, nakumbuka alinikumbatia, maana nilichukua taxi kutoka pale mjini mpaka kipindi kile tunakaa kule Shamsi, umeona, hakuamini, tulifurahi.
Mm. Yeah. Mm.
Mke wangu nakumbuka alilia kwa machozi ya furaha, umeona.
Okay.
Basi baada ya hapo nikakaa kama siku 3 hivi, yaani mimi niko tu sasa ndani, yaani sitoki nje kwa sababu tayari niko confused.
Okay. Nyumbani hapo. Hili limekataa, fedha umepoteza.
Kwa sababu fedha nimepoteza, ina maana tayari hapo kichwa hakiko sawa.
Mm. Hakiko sawa. Unahitaji ku relax kidogo.
Umeona. Lakini sasa yule jini unajua alipotokea, unajua aliniambiaje?
Mm. Yeah.
Wewe ulijifanya kwenda bila kuniambia.
Okay.
Umeona? Ulifanya kwenda bila kuniambia. Haya ndio matokeo yake. Hujanishirikisha. Kwa nini hujanishirikisha?
Okay.
Umeona? Kwa sasa pale tayari yani kama kutokuwa na uaminifu, yani kwamba mimi nafanya vitu pasipo yeye kumshirikisha.
Mm.
Ushanielewa eh? Kwa sasa pale tukawa hatuna maelewano.
Kwa ina maana kauli aliyokuambia pale inasekana yeye ndo alisababisha hilo tatizo au Ah, okay.
Of course. Yani moja kwa moja yani iko hivyo. Umeona?
Okay, sawa. Mm.
Basi baada ya pale mimi nilizidi kuchanganyikiwa, yani bado nazidi kuumiza kichwa.
Mm. Yeah.
Umeona?
Mm.
Lakini nilikaa baadaye sasa.
Mm.
Baadaye sana nilikaa kama mwezi, maana sasa nilibidi niwapigie simu na nyumbani.
Yeah.
Umeona kwamba jamani sasa lakini je, mimi natamani kurudi tena.
Mm. Okay.
Umeona? Kuna baadhi wengine wakasema haifai.
Mm.
Yaani tuseme kwa ujumla ndugu hawakuwa support na mimi wote. Umeona? Na wife ndo kabisa.
Uliwashirikisha?
Nilijaribu kuwashirikisha kwamba mimi nirudi tena kule.
Okay.
Umeona?
Mm.
Basi sasa baada ya kukataa hiyo na hiyo sasa hiyo tena hapo ndio kama nimerudi tena upya mwanzo, umeona?
Mm. Yeah. Mhm. Mhm.
Sina kitu, umeona?
Yeah. Mm.
Ila
Mm.
baadaye sasa, baada ya mimi sasa ile kuona aibu, nilijaribu kufikiria sasa ile kuondoka katika yale mazingira, basi at least niende tena Mozambiki.
Yeah. Yeah. Okay.
Umeona? Lakini sasa wakati huo maana inabidi sasa niende huku na huku, umeona?
Mm. Mm.
Wakati huo mimi na yule mwanamke yule jini hatuna mahusiano mazuri. Yaani ina maana unajua wale wenzetu wana matatizo moja.
Mm.
Yaani mistake moja ukifanya, yaani tayari na uaminifu umeshapotea.
Yeah. Okay.
Umeona, kwa mistake moja.
Moja.
Umeona?
Okay.
Yaani tayari hapo sasa hamko tena marafiki. Yaani hapo sasa mnakuwa tayari ni maadui.
Ah, sawa. Yeah.
Umeona? Ina maana sasa katika yale mazingira ya mwanzo tena yakawa hayapo.
Okay.
Umeona? Na ndio maana pia ilipelekea mpaka mimi kufikia katika hatua ile.
Yeah.
Umeona? Basi katika mazingira yale nilikaa tena, baada ya muda nikasema hapana, ngoja mimi nirudi sasa Mozambiki, mimi kama mimi sasa, mimi mwenyewe.
Mm. Yeah. Mozambiki unaenda kufanyaje?
Yaani sasa niende nikapambane kule.
Ukatafuta maisha huko.
Nikatafute maisha kule.
Kwani ile ya biashara Zanzibar fedha yake imekufa?
Si ndio ndio imepotea kule.
Ah, kwa hiyo wewe ulikusanya hela yote.
Ina maana huku mimi niliacha huku, si nilikwambia niliacha kama 700,000 hivi huku, si ndio?
Eh. Mm.
Na hela nyingine ambayo niliacha benki, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana ile asilimia kubwa, yani ile ikawa imeshapotea kwa sababu hata na hii ya nyumbani huku nayo ilisha kama ilishaisha.
Ilisha. Okay.
Si ndio? Kwa hiyo hata kile kidogo na chenyewe sasa kikawa tena hakitoshelezi.
Mm. Yeah.
Ina maana yani ikawa tayari nimeshavuruga taratibu.
Mm. Mm.
Umeona? Mimi nilichofanya, lakini pia likopo naweza nikasema pia likopo ni maamuzi pia ambayo hayakuwa sahihi kwa wakati ule, kwa sababu mimi katika zile hela nilichukua kama 500,000 kwa ajili ya kufanya nauli sasa, yani niende nayo Mozambiki tena kwa matumizi yangu, yani kufikia pale na jinsi nitakavyokuwa naweza kupambana.
Okay. Mm. Okay. Mm. Okay.
Hiyo yote inanipeleka kule, yani kutoa sasa aibu ya huku.
Mm. Ah, sawa, usionekane.
Umeona? Yani nisionekane kwamba sasa watu sasa hivi watu wanaanza kunidharau.
Eh.
Umeona kwamba umeona huyu alikuwa analinga hapa siku mbili kwa Zanzibar, mara ameenda wapi siku mbili tatu hatumuoni hivi na hivi, biashara yake, lakini sasa hivi hamna kitu.
Mm.
Sasa ile yale maneno ndio yalikuwa yananiumiza.
Mm. Ah, sawa.
Umeona?
Mm.
Basi ndio ikanipeleka mimi nikarudi tena kule, umeona, lakini kule pia nilikaa tena Nampula kama mwezi hivi na umeona?
Mm. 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 Mhm.
Lakini bado kile hata kile nilichokuwa nimefikiria ikawa bado tena imefeli.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Nikarudi tena Tanzania, nikarudi tena huku Arusha.
Okay. Mm.
Na katika sasa kukaa tena huku Arusha, yani nikajikuta sasa ndo nazidi kuharibu.
Ah, ulivyokuwa huku.
Yani tuseme yani baada ya pale yani ndo naona kila mpango ninaopanga hauendi.
Hauendi. Yeah.
Umeona? Ukiangalia tayari na huyu jini tayari siko hatuna tena mahusiano tena mazuri.
Mazuri. Yeah.
Umeona?
Mm.
Basi sasa kuna akili moja ilinijia.
Mm.
Unajua nikwambia mimi ni sisi asili yetu ni Mbeya, ila kuna baadhi ya baba zangu na shangazi zangu wako Morogoro.
Yeah. Mm. Okay.
Kuna sehemu inaitwa Ifakara, na Morogoro pia mimi ni upande wa mama yangu, ndio.
Yeah. Sawa.
Basi nilijikuta nikapate nikatulize kichwa Ifakara.
Yeah. Aha.
Nikajikuta nimeenda mpaka Ifakara.
Mm.
Kuna sehemu moja anaita Mlimba.
Okay.
Umeona?
Ni town au kijiji?
Ni kijijini, yani ni wilaya ya Kilombero hiyo.
Okay.
Umeona? Lakini kule yani tayari kule ni kijijini, huwezi linganisha na Arusha. Si ndio?
Sawa sawa. Mhm.
Basi nilikaa kule na uzuri zile taarifa zangu walikuwa wanazo zote.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo niliambia nimekuja huku wazee, mimi nipumzishe kichwa kidogo, maana naona kama vile siko sawa.
Yeah. Yeah.
Umeona? Akasema sawa, hamna tatizo.
Mm.
Lakini nikiwa pale mazingira ya Mlimba nilikutana na kijana mmoja hivi, alikuwa anazungumzia mambo ya matajiri matajiri wale wa pale Mlimba, kwa namna jinsi wa fedha zao walivyozipata.
Yeah. Okay. Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa mmoja akanambia kwamba bwana, unajua yani hawa kama ukitaka utajiri, hapo sasa wanazungumzia mambo ya utajiri sasa.
Mm. Mm. Okay.
Umeona? Kama utataka utajiri unaenda sehemu moja wanaita Njombe, Iringa, umeona?
Mm. Mm. Njombe. Iringa. Okay, sawa. Kipindi hiko kabla haijawa mkoa.
Kabla haijawa mkoa, umeona?
Okay. Mhm.
Basi
Mm.
wakati huo mimi akili yangu inawaza tu hela.
Yeah.
Umeona? Nikasema hiyo. Ila sema masharti yao ni magumu. Umeona, yani kule ni mambo ya kuua sana sana.
Ah, kuua sana sana.
Kuua.
Mhm.
Umeona? Nikasema hiyo mbona haina shida.
Mm.
Umeona?
Fresh tu.
Fresh tu.
Mimi hela. Ehe.
Basi katika mazingira yale nilijikuta tayari ile swala lile mimi nimeshalibeba.
Mm. Okay.
Umeona?
Yeah.
Na nikapewa na ramani ya kule.
Mm.
Basi baada ya muda nikapanda treni pale, wanatumia ile usafiri wa Tazara, yeah, ile Dar Mbeya na Zambia.
Ah, train. Okay. Mm.
Umeona? Nikapanda, nakumbuka nilishuka Makambako.
Mm.
Nilishuka Makambako kwenye mida ya saa 12 asubuhi.
Okay.
Treni limefika hapo, lakini hapo naenda kwa mganga.
Kwa mganga. Namba yake ushawasiliana naye?
Sina namba lakini ramani ya pale ninayo.
Ah, okay, sawa. Yaani umeambiwa tu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Eneo fulani.
Yeah. Mhm.
Basi nikafika mpaka Makambako pale asubuhi niliposhuka kwenye treni, nikaenda stendi ya Njombe.
Mm. Mm.
Sasa nafika pale stendi ya Njombe nikakutana na konda mmoja, nikamfuata na kumface, nikamwambia bwana, hizi ni Njombe?
Yeah.
Akaniambia eh, Njombe. Akasema sasa mimi naenda kuna sehemu moja wanaita Mtwango kwa Dr.
Mm. Okay.
Mwandulami.
Mm.
Yule konda akaniambia, mwanangu unaenda kuua nini? Mimi basi pale nikapata moyo nikasema huko kumbe huko ni sahihi.
Akasema, kumbe ni kwenyewe huko.
Huko sahihi. Kama watu wanajua.
Ehe, ehe. Ehe.
Basi kweli nikaingia kwenye costa asubuhi, yaani tuseme mpaka mida fulani, yaani pale Mtwango kwa wanaofahamu ile njia ya Njombe watakao wanafahamu hapo ile eneo, maana ni barabarani kabisa.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Unashuka hapo Mtwango unakutana kabisa na bango pale limeandikwa kwa dokta sijui, yani hata kabla sijataja hilo jina, kwa wenyeji wa pale wameshajua kwamba hapo ni kwa dokta fulani, kwa dokta yupi.
Yeah. Okay. Okay.
Umeona? Au nitaje na jina?
Ni mganga wa nani?
Mganga.
Ni wa kienyeji?
Mganga wa kienyeji. Yaani hapo maana ni kwa mganga wa kienyeji.
Ni maarufu sana.
Ni jina maarufu sana. Yaani hapo niliposema tu hapo Mtwango, ukishuka tu hapo Mtwango.
Mm.
Yaani tayari kashajulikana. Yaani watu wanamjua.
Ah, sawa. Ehe.
Umeona?
Mhm.
Basi nikafika pale kwenye mida ya saa 4 hivi.
Mm. Yeah.
Umeona?
Mm.
Kuna geti kabisa, yani fence.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Lakini sasa pale getini kwanza nikamkuta jamaa mmoja amesimama nje.
Mm. Mm.
Umeona? Naye nikamfuata, na kuna baridi, najua Njombe kuna baridi kuliko huko Arusha.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Nikamface yule jamaa, nikamwambia vipi brother? Akasema safi. Nikamwambia bwana, zamani mimi nikopo namuulizia. Akasema ndo hapa. Umeona?
Baada ya kumtajia jina.
Kumtajia akasema ndo hapa.
Mm.
Lakini sasa nikaambia, maana pale getini kulikuwa kuna ng'ombe hawa wawili, yani mmoja huku, mmoja huku.
Wawili. Ng'ombe masanamu au?
Ng'ombe kabisa, ng'ombe. Lakini sasa cha ajabu, wale ng'ombe mimi sijawahi kuonaga ng'ombe ana ndevu mpaka linaburuza kwenye mchanga.
Bana, uliona mbuzi, uliona ng'ombe?
Ng'ombe kabisa yani.
Eh.
Ng'ombe, yani ng'ombe wana ndevu, yani mpaka zinaburuza kwenye mchanga.
Mm.
Umeona? Sasa nikamwambia jamaa, nikamwambia oya, mimi mbona sijawahi kuonaga ng'ombe ana ndevu hivi?
Mm.
Umeona? Mpaka anambia hao sio ng'ombe.
Mm.
Umeona? Hao walinzi hapa.
Okay.
Umeona? Yani maana yake yani ni kama majini yani. Ndio wanalinda pale.
Ah, okay.
Umeona?
Mm.
Nikamwambia okay sawa. Nikamwambia kwani wewe? Akamwambia yeye na mimi nimekuja hapa.
Mm.
Nikamwambia kwani wewe ulikuwa una issue gani?
Mm.
Akaniambia bwana huko kwetu huko bwana kuna mtu kaniulia ng'ombe wangu, umeona?
Mm.
Kwa hiyo mimi nimekuja tu na yeye, nimekuja tu kumuua huyo mtu.
Okay.
Nikashtuka nikasema, "He, sasa huyu mtu amekuja kumuua mtu kwa sababu ameuliwa ng'ombe wake.
Eh, eh, eh.
Si bora hata mimi huku nakuja najua hata kama namdedisha mtu lakini wengine wanapona."
Eh. Sawa. Eh, wengine wanapoa. Aha.
Umeona?
Mhm.
Basi kweli jamaa akaniongoza, umeona, mpaka ofisini kwa dokta.
Mm. Mm.
Basi kafika Njombe sasa. Umeona, mpaka akanipeleka sasa mpaka ofisini kwa dokta.
Mm. Mm.
Umeona eh?
Mhm.
Dokta cha ajabu nilipoingia ofisini, alivyoniona tu akatoa draw, akavuta akanipa 10,000, akaniambia hiyo ya maji ya kunywa uliotumia njiani.
Mm. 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 Okay. Kwa nini?
Nashangaa.
Hapo ni baada ya salamu.
Baada ya salamu tu. Sijaongea naye hata kitu chochote.
Eh.
Najua umetoka mbali.
Mm.
Hiyo 10,000 maji ya kunywa uliotumia kutoka uliotumia njiani.
Okay. Mhm.
Basi baada ya pale sasa ndo nikaanza kumuelewesha sasa.
Mm. Kuongea. Mhm.
Umeona, yani yote yani mwanzo mwisho.
Mwisho. Mhm. Mhm.
Akaniambia sasa unataka nikusaidiaje?
Yeah.
Umeona?
Wewe kwake umeenda kufanya nini? Ulimweleza nini? Shida yako ni nini?
Ndio hiyo sasa nikamwambia bwana dokta, mimi bwana kulingana na mazingira niliyopitia katika utafutaji, nimepitia sehemu moja, mbili, tatu, na nilikuwa na kiasi fulani pia, lakini kwa bahati mbaya yani nimerudi nyuma kiasi kwamba ni nimeshindwa hata namna jinsi ya kuanza tena upya.
Mm. Mm. Yeah. Mm. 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 Yeah.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilichokuja hapa dokta, mimi nataka unisaidie, nataka pesa.
Mm. Okay. Okay. Mm.
Kitu tu alichoniambia tu ni kimoja.
Mm.
Unaweza?
Okay.
Umeona?
Mm.
Nikamwambia mimi naweza.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo unataka pesa? Nikamwambia ndio.
Yeah.
Unaweza? Akarudia tena.
Mm.
Nikamwambia naweza.
Mm.
Una roho?
Mm.
Nikamwambia ndio. Umeona?
Eh.
Basi akaniambia sawa, lakini sasa hapa kuna option mbili ambayo wewe sasa itabidi uchague mojawapo.
Eh. Mm. Yeah. Moja. Okay.
Umeona?
Mm.
Nikamwambia sawa, mimi niko tayari.
Mm.
Akanambia moja itabidi uue.
Yeah. Okay.
Umeona?
Mhm.
Ya pili itabidi uoe mwanamke jini.
Okay.
Umeona? Ambayo hilo jini litakupatia pesa.
Okay.
Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo sasa hapo ni wewe kuchagua.
Uwanja ni wako.
Uwanja ni wako.
Unajimwaga wapi? Kulia, kushoto?
Sasa mimi pale kwa haraka haraka katika mazingira ya kuua nikahisi tu ni mtoto.
Mm. Mm. Okay.
Umeona? Kwa sababu tayari nilishamuelewesha kwamba nina familia na yani na mke na watoto.
Yeah. Mm.
Umeona?
Mm.
Na pale pale nikajiongeza nikasema hawa wanasemaga mazingira design unakuta unamtoa yule ambao unampenda.
Okay.
Umeona? Sasa na mimi pale kwa haraka haraka sema tu kwa ukweli, katika watoto wangu na binti yangu mmoja nampendaga sana.
Mm. Mm.
Nikajua huyo ataondoka.
Okay. Ehe.
Umeona?
Yeah.
Nikamwambia hapana.
Mm.
Ila hiyo ya mwanamke jini haina shida kwa sababu tayari nina uzoefu naye.
Mm. Yeah.
Umeona? Nikamwambia hiyo sawa, hamna tatizo.
Mm. Mm.
Basi akasema kama ni hivyo hamna tatizo, wewe utakuwepo hapa kwa muda wakati naendelea kushughulikia swala lako.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Kumbuka hapo sitoi pesa.
Ah, hamna hela hapo.
Sitoi pesa.
Okay.
Umeona? Ila utaratibu, yani utaondoka, utakamilishiwa swala lako,
Mm. Yeah. Okay.
ila wewe itabidi urudi kurudisha asante.
Fedha utarudisha baadaye baada ya kuwa umeanza kufanikiwa.
Ukishafanikiwa utakuja na usiache kuja na sikufuatilii, ila utakachokutana nacho utajua mwenyewe.
Okay. Okay. Yeah. Ah, yeah, okay. Hata kuwa anahangaika kukupigia simu kuulizia. Ah.
Ila wewe ushaona kabisa tayari ushakaa sawa, ni lazima urudi mwenyewe.
Yeah. Mwenyewe akili yako ikutume.
Na niliamini kitu kimoja, kwa sababu hayo mazingira huwezi amini, yani hapo ukiingia hapo ndani ma VX haya mashangingi mashangingi hapo ndani hapo.
Mm. Mm. Mengi.
Yani watu sio kama baba, yani ni kwamba ni watu wanakuja kurudisha shukrani.
Ah, okay.
Yani watu wanapishana kurudisha shukrani.
Okay. Okay.
Umeona, yani ni sehemu ambayo yani katika hiyo imani, yani maana yake kweli watu wanafanikiwa kwa upande wa kushoto, yani kwa mazingira yale.
Mm. Sana. Okay.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo ile pia ilizidi kunipa mimi imani, matumaini kwamba najua hapa kazi ipo na hilo lengo langu hapa litakamilika.
Matumaini na imani. Kazi ipo. Itakamilika. Okay.
Kwa hiyo na wala sikuwa na hofu yoyote, yani kwamba mimi niko naona ni sawa tu, umeona, ila tu ile ya kuua ndio nilikataa.
Mm. Yeah. Ndio likataa. Sawa. Mhm.
Umeona? Basi mzee akaniambia kwamba wewe itabidi ukae hapa kwa muda fulani wakati mimi naendelea kukushughulikia swala lako.
Mm. Yeah.
Umeona? Nikamwambia sawa.
Mm.
Basi kweli nilikaa pale siku ya kwanza, yani tuseme nilikaa kama wiki, wakati nilikuwa naendelea natumia dawa za kawaida, umeona?
Mm. Okay.
Ila aliniambia kwamba kuna baada ya wiki aliniambia kuna dawa moja itabidi sasa hiyo Ukae hapa kama wiki 2 mbele.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Okay.
Umeona mpaka 3 ili niweze kukamilisha hiyo dawa nyingine.
Mm. Sawa.
Ambayo sasa yani kwa jinsi alivyokuwa amenipa maelekezo, yani kwamba wewe
Mm.
baada ya kukamilisha kila kitu hapa, wewe utaondoka, utarudi Arusha, umeona?
Okay. Mm.
Alafu huyo mwanamke, yani huyo jini, yani yeye atakupata huko huko Arusha katika mazingira ambayo anayajua yeye.
Mm. Yeah. Okay.
Umeona? Ila atakwambia mimi ni yule ambaye ulinifuata sehemu fulani.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo, ila kwa masharti ya haraka haraka, yani utakapomuoa huyo mwanamke atakapokujia, yani ni kwamba hautatakiwa kuwa na mwanamke mwingine tofauti.
Mm.
Yani masharti ni kama yale sasa.
Okay.
Umeona, kuwa na mwanamke tofauti na yeye na mke wako.
Mm. Ah, okay.
Umeona?
Mm.
Na katika kila nyumba utakayoijenga ambapo unajua utakapo unaishi, yani hapo lazima chumba kimoja kiwe ni kwa ajili yake.
Mm. Mm. Okay. Ah, sawa.
Ambapo yeye sasa atakwambia kwamba katika hiyo wiki yeye atakuwa anakuja mara ngapi.
Okay.
Hayo sasa ni makubaliano ambayo nyinyi mtakuwa mmeingia nyinyi wenyewe.
Imeingia. Okay. Ah, okay.
Umeona?
Kwa hapo alikwambia kwamba nyumba utakazojenga. Ah, okay. Kwa alikwambia okay, kwa kuna hela inakuja huko mbele.
Yani kuna uhakika yani uko mbele.
Manyumba nini kawaida.
Kwa hiyo akawa anazidi kunipa matumaini.
Matumaini.
Umeona?
Ehe.
Kwa hiyo akanambia sasa itabidi usubiri wiki 2 mpaka 3.
Mm.
Kwa sababu tayari nishakaa wiki 2 pale Mtwango.
Hapo.
Pale Mtwango kwa yule dokta. Na nafikiri watu wanaelewa, yani watu wanaelewa ile njia, yani hapo wanapafahamu na huyo dokta wanamjua kwamba ninayemzungumzia ni dokta yupi.
Mm. Ah, sawa.
Umeona? Maana pia ni mtu ambaye anajulikana sana katika ile njia ya kule upande wa kusini.
Mm.
Umeona? Basi nilikaa pale katika zile wiki 2.
Wiki mbili hizo mlikuwa mnafanya nini? Hizo wiki mbili za mwanzo.
Ni kulala na kula na baadhi ya dawa napewa natumia.
Ni dawa za kufanya nini sana?
Ni dawa tu za kienyeji. Yani kunywa, kuoga, mara unajua mambo ya kienyeji, mara sijui unyolewe kidogo.
Kunywa au kuoga? Mm. Yeah. Yeah.
Umeona, mara umefanywa hivi.
Sisi tu hizo hatua zote tunazitaka hizo tuambie pia. Mm.
Mara unaweza ukapewa dawa ambazo nazo unachanganya kwenye maji ya kuoga.
Mm. Yeah.
Umeona?
Mm.
Unaogea.
Yeah.
Umeona? Na kuna dawa ambayo unaweza ukaweka, yani kwa mfano basi ni asubuhi, umeona, wakati unakunywa chai, umeona?
Mm. Yeah.
Unaweka, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo unakuta ni dawa kama hizo ambazo ndio nilikuwa nazitumia kwa wakati huo, ambaye anaweza pia akanipa kiwembe, umeona, akaniambia nenda kanyoe nywele za sehemu fulani, alafu uzilete, umeona?
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nanyoa nikiwa pale pale, umeona, na anazifanyia kazi yeye mwenyewe, umeona.
Okay. Mm.
Ila lakini aliniambia niendelee kusubiri ndani ya wiki 2 mpaka 3 nitakuwa swala langu litakuwa limekamilika na hiyo dawa yenyewe ya kukamilisha hilo swala langu, umeona?
Mm. Yeah. Zoezi. Okay. Yeah.
Basi lakini sasa baada ya ile wiki 2 nilijaribu kumuomba swali moja, yani jambo moja.
Mm. Mm.
Nikamwambia sasa mzee, mimi nilikopo naomba kama utaniruhusu hizi wiki 2 au 3 mbele, kwa nini mimi nisirudi kwanza Arusha, umeona?
Mm. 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 Mhm.
Alafu ndani ya hizo wiki 2 au 3 au ukishakamilisha hiyo dawa, si ndio, ili mimi uniambie niweze kuja moja kwa moja.
Yeah. Mm. Okay.
Akanambia hilo pia ni wazo zuri, umeona?
Okay. Mm.
Kwa hiyo tulipeana mawasiliano pale, umeona?
Okay. Mm.
Nikampa namba zangu na yeye akawa na namba zangu, umeona?
Mm. Yeah.
Mimi namba zake. Tena kwa uhakika zaidi nilifanya, yani pamoja na kwenye simu zilikuwepo, na niliandika kabisa kwenye karatasi ili nisije nikapoteza labda kwenye simu.
Mm.
Nikipoteza kwenye simu ujue karatasi ninayo, nikipoteza karatasi kwenye simu ipo.
Yeah. Simu ipo. Yeah.
Basi nilifanya hivyo.
Mm.
Kweli baada ya pale nilirudi mpaka
Mm. Yeah. Arusha.
no, yani kwanza mpaka Makambako.
Ah, sawa.
Mpaka Makambako.
Mm.
Makambako kwa bahati nzuri pia siku hiyo kulikuwa kuna ratiba ya treni ambayo inatoka Zambia kurudi Dar es Salaam.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo jioni nikapanda treni mpaka Dar es Salaam.
Mm.
Dar es Salaam nikakaa siku 2, nikarudi huko Arusha.
Mm. Mm.
Lakini sikutaka kumwambia mke wangu hilo swala.
Okay. Mm.
Umeona? Lakini baadaye yani nikahisi sasa ile hali ya yule sasa yule wa kwanza yule.
Mm. Mm.
Yani sasa ndo tunasumbuana sasa.
Okay.
Umeona? Yani sasa yani ndo ugomvi muda mwingine mara nakumbuka hiyo siku alikuja, japo tulishakubaliana kwamba asije katika mazingira ya tofauti, si ndio, ya kutisha, lakini siku hiyo alikuja katika mazingira ya tofauti kabisa, yani macho, yani alikuwa yani alizidi ukubwa,
Mm. Mm. Ya kutisha. Mm. Mm.
Okay.
Si ndio? Alafu yakawa mekundu, yani kama damu kabisa yani.
Okay.
Umeona? Sasa katika ile anyway sikupaniki wala sikuogopa kivile, umeona?
Mm.
Ila tu tayari nilishaona kabisa kwamba hapa maelewano tena ndio yanazidi kuvurugika.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kitu alichoniambia, ananiambia mimi na wewe mpaka sasa hivi hatuna maelewano mazuri, si ndio?
Yeah.
Na nitakusumbua mpaka mwisho.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Basi katika mazingira yale sasa mimi nikawa niko katika hali tofauti. Umeona?
Yeah. Na yule mwingine kule kumwambia kama una hiki kingine au kumwambia?
Huyo sikumwambia.
Okay, sawa, sawa.
Umeona?
Mm.
Lakini
Mm.
ilikafika ndani ya wiki mbili tatu, yule mganga akanipigia simu.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Akaniambia, kijana, hilo swala tayari nimeshamaliza.
Shamaliza.
Njoo Njombe.
Mm.
Umeona?
Mm.
Nikamwambia sawa mzee.
Mm.
Kweli huwezi amini, mimi nilitoka tena hapa Arusha.
Okay.
Nikaenda mpaka Dar es Salaam, Dar es Salaam nikaenda tena mpaka Mlimba.
Okay.
Umeona? Sasa nilikaa pale Mlimba.
Kwake yani mzee yule.
No, Mlimba sasa kwa baba zangu wadogo sasa na shangazi zangu upande wa baba.
Ah, okay, sawa. Mm.
Umeona?
Mm.
Si nilikwambia kwamba baadhi ya familia kutoka kule Mbeya walihamia Morogoro.
Yeah, okay.
Umeona?
Yeah, nimekumbuka.
Sasa
Mm.
nilikaa pale nikiwa pale Mlimba, nilikopo nina maamuzi mawili sasa.
Mm. Yeah.
Umeona?
Mm.
Yaani tayari kuna roho mbili zishakuja. Yaani sio tofauti na ile ambayo nilikuwa nimeenda nayo mara ya kwanza.
Yeah.
Umeona? Yaani pale sasa kuna roho moja inaniambia nenda.
Mm.
Yaani sasa ndio unaenda kukamilisha.
Okay.
Umeona?
Mm.
Roho nyingine inaniambia usiende.
Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa nilikaa pale ndani kama ya siku ya kwanza, siku ya pili nikawa siko vizuri.
Mm.
Umeona?
Mm.
Mara naweza nikawa niko ndani najifungia nalia.
Okay.
Umeona?
Mm.
Baadaye yani ile hali ikawa kama nikawa nazoofika mimi mwenyewe, nazoofika mwili.
Mwili. Okay.
Umeona?
Mm.
Baadaye babangu mdogo akaniita.
Okay.
Umeona?
Mm.
Akaniambia, Lusajo, wewe haupo kawaida.
Mhm.
Umeona, wewe kuna tatizo linakusumbua.
Linakusumbua.
Umeona?
Mm.
Anyway, sasa katika hali ile nikajikuta mimi nalia.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Katika kulia ikabidi sasa mimi nimueleweshe, nimwambie sasa wazi.
Okay. Okay.
Nikamwambia, bana mzee, unajua mimi nilienda sehemu fulani kwa kule Njombe kule kwa nilikuwa nataka nitaje na jina. Umeona?
Okay.
Umeona, kwa yule dokta, umeona, fulani hivi na hivi na hivi, na nimeshafanya 1 2 3 na hivi kanipigia simu, umeona, kwamba nirudi sasa kwa ajili ya kukamilisha lile zoezi.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Zoezi. Mm.
Kwanza alishika mdomo.
Mm.
Yaani mzee mwenyewe alishika mdomo akasema, ha!
Mdomo. Mm.
Wewe umeenda mpaka pale?
Mm.
Nikamwambia nimeenda pale, nimekaa wiki mbili na niko kwake.
Okay.
Yaani huku familia ikijua kama umeenda pale, yani huko unako, yani unayosemea haya, huko kuna watu lazima tu kwanza utaonekana, lazima tu utabadilika kimaisha, ila pia ujue tu kabisa kuna watu huko kwenye familia lazima tu watakuja kufa.
Mm. Okay. Mhm. Okay.
Na wakisha kufa na ishajulikana kama wewe umeenda kule, yani tayari wewe utakuwa una uadui na familia.
Mm. Na familia.
Umeona?
Mm.
Kwa mimi kama mzazi wako nakuomba hilo swala ishia hapa hapa, usije ukaenda.
Mm. Okay. Ukaenda. Mm.
Umeona?
Mhm.
Lakini kwa hali fulani nahisi kama nimetua mzigo.
Okay.
Umeona? Nahisi kama nimetua mzigo.
Yeah. Yeah.
Basi nilikaa kweli sasa katika mazingira yale sasa nikawa kama naishi kama kwa kufarijiwa.
Okay.
Umeona?
Mm.
Kwamba mimi si ni mtoto tu kwao. Umeona, wale ni wazazi.
Yeah.
Kwa hiyo kama wazazi lazima wawe na huruma fulani na mimi, umeona?
Mm. Mm. Mm.
Kwa yale ambayo nimeyapitia, umeona, maana yote wanayajua.
Yeah. Okay.
Umeona? Na ile hali nilikopo nayo ile ya kusafiri safiri na yani hela ilikuwa hazikosekani.
Mm. Mm. Yeah.
Umeona? Basi nilikaa kama mwezi hivi.
Mm. Mm.
Umeona? Baada ya pale nika ogopa sasa mpaka napewa nauli.
Okay.
Umeona? Yani mpaka napewa nauli.
Mm. Yeah.
Nikapewa nauli ya kusafiri mpaka huko Arusha kwa ajili ya kuungana na familia.
Yeah. Mm.
Lakini bado familia yaani mke wangu sijamwambia hilo swala.
Okay, ajui kinachoendelea. Mm.
Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, sasa huyu jini sasa nikiwa huko sasa tena Arusha sasa.
Okay. Mm.
Zoezi la kule Njombe limeishia pale sasa.
Okay.
Yaani nimelisitisha.
Okay.
Umeona?
Mm.
Huyu huku sasa
Mm.
Ndio sasa ikaanza ile hali, yani naweza nikakaa hivi,
Mm.
yani nasikia kiu.
Mm.
Umeona? Yani kiu sio kiu ya maji.
Mm. Okay.
Yani nahisi kabisa sasa nasikia kiu, yani nina hamu ya kunywa damu.
Damu. Okay.
Umeona?
Mm.
Nakumbuka nilikuwa nimekaa chumbani kwenye kochi
Mm. Mm. Hiyo ni mara ya kwanza.
na sasa yani ndo naanza sasa kusikia hamu ya kunywa damu.
Hiyo ni mara ya kwanza unaanza kujisikia hiyo damu. Mhm.
Umeona?
Mm.
Nilikuta tu nimeenda kwenye vyombo, kwenye kochi.
Umekaa kwenye kochi. Mm.
Nimeenda kwenye maana sasa muda huo kwanza ni tayari kama yani nilishahisi kwanza yani kama nasisimka.
Mm. Okay.
Umeona? Alafu nasikia baridi, yani ile hali sasa.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Alafu sasa nikaanza kusikia hamu ya kunywa damu.
Okay.
Umeona?
Mm.
Yani muda ule ule tu yani kama vile kama sikuwa katika hali ya kawaida.
Yeah.
Umeona? Nilienda nikachukua kisu.
Okay.
Umeona?
Mm.
Nilipochukua kile kisu nilipitisha hapa kwenye hili, umeona?
Ah, hiyo kovu hilo.
Hili kovu hili.
Ah, okay.
Umeona?
Mhm.
Nikaenda nikawa nimekata.
Mhm.
Umeona? Yaani ile kukata hivi damu ilipoanza kuchuruzika nikaweka mdomo hapa sasa.
Mm. Mm.
Yaani ina maana zile damu nikawa zinaingia mdomoni.
Unanyonya ni damu ya kwako mwenyewe.
Na nyonya sasa. Ya kwangu mimi mwenyewe sasa.
Aha. Em weka huo mkono hapa.
Umeona?
Zoom kidogo.
Umeona? Ina maana ni zoezi ambalo alikuwa la mara moja.
Hiyo.